Mamia ya wanajamii, vikosi vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, vyama vya siasa na serikali wamejumuika kwa pamoja kuuaga na kusindikiza katika makazi ya milele mwili wa aliyekuwa waziri kiongozi wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na miongoni mwa watu 14 walioasisi mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964, Brigedia Jenerali mstaafu Ramadhan Haji Faki aliyezikwa leo tarehe 29 Machi 2020 kijijini kwao Mkwajuni Magombewa, kaskazini mwa kisiwa cha Unguja. Katika mazishi hayo ya kijeshi, KTV TZ Online tumeungana na waombolezaji tangu nyumbani kwa marehemu Maisara jijini Zanzibar, ambako tumezungumza na mtoto wa marehemu ndugu Ali Ramadhan aliyetueleza yahusuyo chanzo na muhtasari kuhusiana na maisha ya marehemu.
Kweli msiba ambao umeniumiza, lakini ni msiba ambao umenifunza mengi sana. Sina, yani tukisema sana nitakuja kwa nitakufuru bure. Kwa hiyo ni msiba ambao umetugusa na msiba ambao umemgusa kila ambaye anamjua mzee. Kwa hiyo umenipa funzo kwa upande fulani kuwa ni mtu ambaye mzee wetu alikuwa ni mwema. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaachiwa tukiendeleze.
Kuna namna yoyote ambayo unaweza ukatuelezea katika enzi za uhai wake unavyomkumbuka yeye, unavyomkumbuka hususan wewe ukiwa mdogo, ushirikiano, mahusiano baina yako wewe na mzee ulikuwa ukoje?
Kiukweli mzee alianza kuugua zamani kidogo, yani mimi kama nina miaka 7 au 6, lakini vingi tu ambavyo navikumbuka ni mtu ambaye alikuwa anaweza akajishusha akacheza na mtoto kama mtoto mwenzake, kwa sababu hata kwenye kumbukumbu za album nakuta ni mzee ambaye unacheza naye, yani huwezi kudhani kama ni mzee ambaye ni nahisi kama ni mtoto mwenzako. Hicho ndo ambacho nakikumbuka, lakini muda mrefu sana mimi nikumfahamu mzee alikuwa yuko kwenye ugonjwa. Alipata matatizo tangu mwaka 92 Maka, akawa anapoteza memory ya kumbukumbu. Lakini tukaenda kwenye 2014 hivi akagundulika na tatizo la figo pia. Kwa hiyo serikali ikamuuguza, tukawa tunaenda India, lakini mpaka mwisho tena ikawa hata safari tena kusafiri na umri nao kwa umeshaenda, tukawa hatuwezi kwenda tena nje ya nchi. Kwa hiyo tukahamia Dar es Salaam kwa kipindi kama cha miezi 8, tukawa tunamfanyia dialysis pale ya figo, tunaenda kurudi. Yani mpaka kifo kinamkuta juzi tarehe 28 Ijumaa, tumeenda dialysis Aga Khan na karudi mwenyewe. Lakini alfajiri pia kaswali mwenyewe, akaambia napumzika, ndo kapumzika mpaka sasa.
Tumezungumza pia na baadhi ya viongozi waliohudhuria mazishi hayo kuona wanamzungumziaje marehemu.
Alikuwa na moyo wa kizalendo. Huyu mzee ukweli ni mzee wa mfano sana. Moyo wake ni wa uzalendo mkubwa sana. Kwa sababu sio hilo tu, hata wakati wa mapambano na Nduli Idi Amin, huyu mzee alisimama mstari wa mbele. Kwa siku zote yuko mbele kwa imani ya taifa lake na wananchi wake. Yeye mstari wake wa mbele katika maisha yake, hajali unafsi yake, anajali maslahi ya taifa na watu wake. Kwa hivyo hiyo ndio mifano hai yake yeye. Kwa hivyo hakujali nafsi yake wakati wote. Na ukimtizama wakati wote mkizungumza mashauri yake, anazungumzia kusaidia wengi. Hii ndio sababu ambayo kwa nini ameamua hivyo.
Kwa kweli leo Zanzibar, Tanzania na taifa lote kwa jumla tumepata msiba mkubwa. Kwa upande wetu wa Zanzibari, hasa vijana, msiba huu ni mkubwa kwa sababu tumeondokewa na mzee mmoja muhimu ambaye alitukomboa nchi hii. Yeye ni miongoni mwa watu 14 waliotukombolea nchi hii kwa njia ya mapinduzi. Na hadi kufa kwake jana alibakia peke yake. Kwa maana sisi vijana wa Zanzibari na taifa kwa jumla tumeondokewa na mtu muhimu kwa sababu ameweza kuitoa Zanzibar ilikotoka katika mapinduzi akatuwekea Zanzibar ilipo sasa, lakini na Tanzania kwa jumla. Ni Brigedia Jenerali Ramadhani Haji Faki alipiganisha vita vya Uganda, ni miongoni mwa makamanda waliokwenda kuikomboa Tanzania dhidi ya Nduli Idi Amin. Kwa ni mtu muhimu. Kwa hivyo Tanzania, Zanzibar, Tanzania bara, Tanzania kwa jumla, sote tumeondokewa na mtu mmoja muhimu, mtu mmoja mkubwa, mtu ambaye ametukombolea nchi hizi mbili kwa nguvu zake zote, kwa hali na mali, na siku zote alikuwa amejitolea nafsi yake katika kuhakikisha vijana, taifa hili la Tanzania, Zanzibar linaishi katika hali ya usalama na amani na utulivu.
Msiba huu ni msiba mkubwa sana, Na ni msiba ambao tuseme tu Mwenyezi Mungu amesema tuseme kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba wa mzee wetu na miongoni mwa wazee wa asisi waliotoa jasho lao kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu. Ndio hawa katika 14 leo tunamaliza hitimisha huyu wa kwetu wa 14, lakini nashukuru sana kwamba ametuongoza vizuri, ametupa wasaa mzuri, na sisi kwa tunakwenda akitupa mawaidha mara kwa mara ya nini tufanye na mwelekeo uwe vipi. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu leo amechukua mwili wake, roho yake na amweke mahala pema peponi, amin. Sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunapata msiba huu kwa mshtuko mkubwa, na kwa sababu ni mzee ambaye tulikuwa tunatembea naye, tunakwenda kumsalimia na bila shaka tumeumia kidogo, japokuwa na huzuni ni lazima ya kuondokewa na mzee wetu, lakini Mwenyezi Mungu inshallah amweke mahala pema peponi, amin.
Katika wasifu wake uliosomwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mohamed Aboud, umemwelezea marehemu kuwa alikuwa ni miongoni mwa watumishi waadilifu wanapaswa kufuatwa nyayo zao.
Katika uhai wake marehemu alitoa mchango mkubwa kwa taifa letu na alikuwa kiongozi mzalendo, mwanamapinduzi, shujaa na mchapakazi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin.
Brigedia Jenerali mstaafu Ramadhani Haji Faki alizaliwa mwaka 1930 huko Mkwajuni Magombewa, kaskazini mwa kisiwa cha Unguja. Mazishi ya Brigedia Jenerali mstaafu Ramadhani Haji Faki yamepewa heshima ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na kuhudhuriwa na Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, aliyemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na ameacha watoto watatu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.